Hivi kwa mwendelezo wa zoezi ile ni kwamba wananchi ambao walikuwa wanahitaji msaada wa kisheria tayari wameshapewa msaada huo, kwamba tumewatafutia wadau wetu ambao wanatoa msaada wa kisheria katika mkoa wa Dar es Salaam, na tayari kwa barua tumeweza kuwapeleka katika hao wadau wetu ambao wanatoa msaada wa kisheria. Aidha, kuna wale ambao walikuwa na kesi zinaendelea mahakamani. Kama mnavyofahamu, ule ni muhimili mwingine, tunaheshimu katiba pamoja na utawala wa kisheria. Hivyo kwa wananchi wale tumeweza kuandikia barua za moja kwa moja kwamba mashauri yao yako mahakamani, hivyo basi tunaomba waendelee na kesi zilizopo mahakamani. Aidha, kuna watu ambao walikuwa wanahitaji ushauri wa kisheria kwa namna moja au nyingine, nao pia tumeweza kuandikia barua na kuweza kuwapa msaada huu wa kisheria wa aina yake. Aidha, baada ya hapo sasa, baada ya uchambuzi huo, ina maana kwa sasa hivi tuna timu nyingine ya wanasheria 100 pamoja na wataalamu wengine ambao wamekuja kuendelea kuichambua taarifa ile. Ina maana kuna watu ambao mashauri yao hayapo mahakamani, tutawaita upande wa pili ili waweze kuhojiwa na kuweza kumshauri mkuu wa mkoa baada ya wanasheria hawa kutoa uchambuzi wa malalamiko hayo. Kwa hiyo tuna wanasheria zaidi ya 100 pamoja na wataalamu wengine ambao watafanya shughuli hiyo kuanzia leo hii tarehe 26 mpaka Ijumaa ijayo, na kuwa kwamba hii yote ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa hapa Dar es Salaam ambaye alikuja kutoa malalamiko yake anapata majibu yake. Hivyo basi tuwaombe wananchi wao wavumilivu, bado kazi hii inaendelea. Wanasheria wako hapa pamoja na wataalamu wengine ili kuweza kufanya kazi hiyo. Lengo letu sisi ni kwamba kila mkazi au kila mwananchi ambao ameleta malalamiko yake katika ofisi ya mkuu wa mkoa anapata majibu yake kwa wakati.